Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na ngoma mpya kwake Diamond Platnumz ambayo inaitwa Chitaki. Mwijaku bana ameweza kumvaa Diamond. Tunafahamu bana Mwijaku ni mara nyingi sana ni mtu ambaye huwa anakosoa. Nimetoka kuletea habari kutoka kwa Kalima Story. Kalima Story ameweza kusema kwamba hii ngoma ni mbaya sana, lakini yeye Mwijaku amekuja upande mwingine kabisa na kumwambia kwamba BASATA wamwangalie Mwambino, BASATA wamwangalie Mwambino kwa sababu anavunja maadili ya Watanzania, anakosea sana mabinti wa Kitanzania, anawachezesha mabinti wa Kitanzania pasipo kuvaa nguo za ndani, kuvaa bananyonyo, kuvaa sidilia. Kwa maana yake Mwijaku hicho kitu kinamkela sana. Ukiangalia ile video ambayo ile challenge ya Chitaki, wimbo wa Diamond akiwa anacheza na yule binti, unaona kabisa yule bidada kwa ndani hajavaa sindilia. Sasa hicho kitu ndo kimemkela Mwijaku, kimemkela sana, na akaja kusema kwamba BASATA inabidi waiangalie hili swala, waliangalia hili swala. Kwa nini Mwambino yeye haitwi BASATA wakati anachezesha mabinti wa watu pasipo kuvaa sidilia? Wengine wakasema kwamba Mwijaku ni mjanja mjanja sana huyu, Mwijaku ni mjanja mjanja. Anachokifanya yeye hapo, anafanya promotion ya wimbo wa Mondi kijanja kijanja, hataki kuonyesha kwamba anapromote hiyo ngoma, ila anaamua kupitia njia ambayo ni ya mkato. Amekuja kupost hiyo wimbo, hiyo challenge ya huyu dada akiwa na Mondi mwenyewe Simba akiwa anacheza, na akamwambia, akaja akaandika kwamba hivi wasanii tuwe wabunifu. BASATA wanaacha kumuita Mwambino anayechezesha watoto wa kike bila kuvaa sidilia, wanaenda kumuita Dulla Makabila. Huu ni uonevu mkubwa sana. Unaruhusu vipi mtoto wa kike acheze wimbo pasipo kuvaa sidilia kwa ndani eh? Alafu ndio anataka kuwa mme wa Zuchu huyu. Nyimbo mbaya mbaya tena mbaya sana, kwamba ni nyimbo mbaya mbaya tena mbaya sana. Anakwambia unawezaje kumchezesha, unachezeshaje mwanamke kwenye wimbo wako hajavaa sidilia, halafu unataka kuja kuwa mme wa Zuchu? Haiwezekani. Nyimbo yenyewe ni mbaya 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 sana. Huyo ni Mwijaku akirusha lawama kwa BASATA akitaka Diamond aweze kuchukuliwa hatua mara moja kwa sababu anachezesha mabinti wa watu wakiwa hawajavaa sidilia. Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba mziki wa ubaya sana, Harmonize is the only one hit maker wa muda wote. Wasi kwamba sema we sema tu kuwa umeposti kidesign, unajifanya kuponda, lakini kumbe ndo unapromote hivyo kazi ya bosi wako. Wasi kwamba huyu Ganda anaimbaga vitu vya kipuzi, mala matango maandizi, mala nitongoze, halafu BASATA wanachekelea tu, hakuna hata kumuita kule BASATA kwa nyimbo ambazo anakuwa anaziimba. Ukisema ukipromoti kama umepromoti na usipopromoti kama hujapromoti, hiyo ndio sisi tunaita ni promoti ndoige. Wasema we naye uitwe BASATA, umejuaje kama hajavaa sidilia? Na unamdhalilisha kwa nini useme hajavaa sidilia? Una ushahidi gani hajavaa? Wanawake tuna hadi plasta za kubandika kwenye manyonyo, halafu unaanza kutuambia hajavaa sidilia. Mwijaku inabidi uitwe BASATA kwa sababu unamdhalilisha binti wa watu kwamba hajavaa sidilia. Wasema kwamba personally mimi nafikiria Diamond angefocus kwenye biashara tu na sio mziki. Mziki umeanza kumshinda kabisa, awachie mahitmaker kama kina Harmonize kwa sababu yeye na hatumuoni tena akiandika nyimbo za kiubunifu kama mwanzoni. Kwamba Diamond inabidi afocus kwenye biashara kwa sababu inaonekana mziki kama vile umeanza kwenda ndivyo sivyo, tofauti na mwanzoni alivyokuwa akifanya kazi zilikuwa zinaenda viral, watu wanazipenda, lakini sasa hivi wanamuona kama vile kaanza kudry. Wasikwamba lakini ni vizuri wizara ya habari ikakuacha uendelee kuposti dada zetu wakiwa uchi, sio? Wasema good promotion, lakini kila mtu ana njia yake ya kupromote kitu. Tunashukuru kwa support yako Mwijaku. Wasema una promote nyimbo lakini unajifanya kutukana. Wasema sema Simba tunapoelekea ataimba vitu vya kuchekesha sana, maneno kama yamemwishia kabisa hivi. Chitaki ndo nini sasa jamani, maneno ya kitoto alafu msanii mkubwa. Wasema kweli jimbo baya sana ise, na boksa yake hujaiona. Wasema kwamba una hasada wewe kama jini.
Kashikashi digrii 2 lakini kuandika ujui, fulu michapio, hauna akili wewe wala hujasoma. Wasukuma mara wa mtaongea vipi, lakini hii ngoma ni kali sana. Wasema kwamba mbona Mashalavu anacheza hajawahi kusema, na maziwa ya Mashalavu anarusharusha yanateseka, lakini hamjawahi kumsema. Wasema kwamba Mwambino siku hizi anapenda watoto natural kabisa. Wasema kaka tulisema tu kwamba hii ngoma ni kali. Wasema kwamba kwani ukisifia kwamba hii ngoma ni kali utafanywa nini? Mwijaku wewe sema tu, hamna shida, hakuna atakaye kupiga. Wasema kwamba ila Mwijaku kwani upogo upande gani? Yaani hata sikuelewagi, mara upo kwa Mondi, mara kwa Harmonize, unampondea Harmonize, unamsifia Mondi. Steve tena unaanza tena kumpondea Harmonize na kumpondea tena Mondi. Sijui wewe upo upande gani? Tuambie tukujue basi. Usema watu mnaomponda Mwijaku, Mwijaku ni mtu ambaye anasapoti kazi za Mondi vizuri sana. Sema tu nyie ndo hamuelewi. Wasema kwamba umejuaje kama avai sidilia? Asante kwa promotion Mwijaku. Na wewe utuache, maana siku hizi hatukuelewi. Tuachie msanii wetu, tuachie msanii wetu, fanya ya kwako. Haueleweki uko upande gani? Uko upande wa Mondi, uko upande wa Harmonize? Wewe upo upo tu, haueleweki kabisa. Wasema kwamba kumbuka kila ndage hakutaki tena. Sasa Diamond unampondea, akikukataa basi ndio hivyo, utakosa sehemu ya kuelekea, mjinga wewe. Kwamba unajifanya kumpondea Mondi wakati hata Harmonize pia ameshakufuta. Kwa ukiendelea kumpondea Mondi maana yake anaweza kukufuta pia na yeye na ukakosa pa kuelekea. Kwa kuwa na akiba ya maneno, kama unaongea basi ongea kwa step, uwe na akiba ya maneno Mwijaku. Wasema msaidizi wa Zuchu tayari kapatikana, niko pale mtaniambia. Wasema Mwijaku imba na wewe tuone basi, kama unajua kuimba, sio unamtukana mtu ambaye amekuzidi kila kitu. Anasema kuvaa sidilia ni maamuzi ya mtu, kwani imeandikwa wapi mwanamke lazima avae sidilia? Wewe sema tu una promote nyimbo yaishe, lakini mengine hayo yaache hivyo hivyo. Baba kamwambie mbona Masha Love hujawahi sema havai sidilia, puzi wewe. Wasema wao Mwijaku asante kwa kusupport. Wewe uko vizuri sana, umepromote kazi za bosi wako pasipo kuleta chuki. Tunakupenda sana. Nasema kiukweli tuache unafiki. Diamond anajua kuimba, ni bonge la ngoma. Hivi ninyi Wasafi mziki mnasomeaga wapi? Mnajua sana mpaka mnakera. Asante Nasibu Abdul Juma kwa kuendelea kuonyesha uwezo wako. Mwijaku una lipi la kusema? Basi weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii, usisahau kusubscribe.